Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni wakati ambao vilio vya mashabiki wengi wanakwenda kupooza machungu katika kipindi cha usajili, lakini ni wakati ambao vilio vingi vinakwenda kuibuka kwa mara nyingine tena kuelekea msimu 2024 2025. Msimu 2023 2024 baada ya kutamatika kwa fainali ya FA, Young Africans wakiibuka mabingwa, na sasa Young Africans wanarejea wakiwa hawana kocha mkuu wa kikosi hicho, ya kwamba Miguel Gamondi mkataba wake na Young Africans umetamatika, na sasa wapo kwenye mazungumzo ya kumwongezea mkataba mpya ili aendelee kusalia kwenye kikosi cha Young Africans ili aweze kuendelea kuona namna gani msimu ujao wanakwenda kufanya makubwa, si kwenye soka la Tanzania tu bali kwenye soka la kimataifa, huku akiwekeza nguvu zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wanataka kwenda mbali zaidi ya pale walipoishia msimu huu, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa iko hivi, imekuwa ada kwa Young Africans msimu unapotamatika, wachezaji wale wote ambao wanaona hawawahitaji, lakini pia ni utaratibu wa vilabu vingi, wanawapa thank you, kwa maana wanawatakia kila la heri, na wengine kama unaona bado ana mkataba unamtoa kwa mkopo ili akapate nafasi ya kuweza kucheza na kukuza kipaji chake. Kwa Young Africans hawa ndio wachezaji ambao afisa habari Young Africans Ally Kamwe ametangaza kwamba walioachwa na Young Africans msimu huu na wengine ambao wanakwenda kwa mikopo ni kama ifuatavyo. Akianza na mlinda mlango golikipa raia wa Tanzania Metacha Boniface Mnata ndiye golikipa kwanza ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya mkataba wake kutamatika. Amekuwa hapati nafasi mbele ya Djigui Diarra ambaye amekuwa golikipa nambari 1 wa Young Africans, lakini pia kwa sasa ni mchezaji bora wa nchini Mali anayecheza soka Afrika. Na ukiachana na hiyo, bado Djigui Diarra amekuwa golikipa bora nambari 1 Tanzania. Hakuna golikipa ambaye anaweza kumfikia kwa uwezo ambao amekuwa akionyesha Djigui Diarra. Nafasi hiyo imemfanya Young Africans kumtoa Metacha Boniface Mnata kwenye kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao na kubakisha golikipa Djigui Diarra na Abutwalib Mshery, lakini pia inasemekana yupo Yona Amos golikipa Tanzania Prison ambaye anawindwa na Young Africans. Ukiachana na nafasi ya golikipa, tunakwenda sasa kwa wachezaji wa ndani ambao Young Africans wanaachana nao msimu huu. Mchezaji wa kwanza ni yule mchezaji mwenye furaha kubwa kwenye kikosi cha Young Africans, si mwingine ni Skudu Mahelatus Makudubela, namba 6 aliyeletwa Tanzania kuvaa jezi ya Zanzibar Finest baada ya kutimuka kwenye timu ya wananchi. Skudu Mahelatus Makudubela, Mwafrika Kusini wa kwanza kucheza Tanzania, amekuwa na msimu bora akibeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia akicheza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akicheza pia kombe la finali na kubeba finali ya CRDB Federation Cup na Young Africans. Ni msimu bora sana atakwenda kuhadisia. Alisaini mkataba mwaka mmoja ndani ya Young Africans, mkataba wake umeisha na viongozi wa Young Africans wameona hakuna mchango mkubwa wa Skudu Mahelatus Makudubela kuendelea kusalia ndani ya Young Africans, hivyo basi hawajaanza kufanya naye mazungumzo na hawana mpango wa kumwongezea mkataba wake. Kwa hiyo amepewa thank you ili aende akapambanie soka sehemu nyingine, na anahusishwa kurudi nyumbani kwao Afrika Kusini. Mchezaji mwingine ni Zawadi Peter Mauya. Huyu ni nyota ambaye amehudumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa kipindi kirefu, lakini katika misimu miwili hii ya mwisho ni kama Zawadi Peter Mauya mwenyewe anajikataa kuwatumikia Young Africans. Inaweza ikawa ni umri, lakini pia performance yake msimu huu imekuwa ya ajabu kweli, imekuwa chini ya kiwango, chini ya vile ambavyo Young Africans wanahitaji kikosi chao kiweze kuwa. Wanahitaji kikosi kizima kiwa na quality top class players, na hivyo basi Zawadi Peter Mauya ni thank you ndani ya Young Africans ili aweze kupisha nafasi ya Yusuf Kagoma ambaye anasajiliwa ndani ya Young Africans. Nafasi nyingine ni ya Joyce Lomalisa Mutambala, fullback wakimuita waziri wa maji. Joyce Lomalisa Mutambala huyu hajaachwa na Young Africans si kwa sababu kiwango chake kimeshuka, ila anaondoka Young Africans kwa sababu yeye mwenyewe toka katikati mwa msimu aliomba kuondoka ndani ya Young Africans, wakawa wanavutana wanavutana, basi akaona hakuna shida, apige amalize mkataba wake kisha ajiondoke zake. Taarifa zaidi zinaaminika amepata klabu moja Uarabuni ndiko anakotaka kwenda kukipiga soka. Kumbuka umri wake pia naye Joyce Lomalisa umekwenda, anataka kusaka maokoto zaidi ili aweze kumaliza career yake. Lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka atue Tanzania, amekuwa miongoni mwa mafanikio makubwa ya Young Africans.
Kucheza fainali ya shirikisho, kufika robo fainali, kubeba ubingwa mara mbili mfululizo akiwa na Young Africans si haba, ni mafanikio makubwa ambapo atajivunia kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Nyota mwingine ambaye mkataba wake umeisha ndani ya Young Africans ni Kibwana Shomari. Kumbuka wakati anakuja Yao Kouassi Attohoula, shughuli yake Kibwana Shomari alisema kazini kwangu kuna kazi, kwa maana alikubali ubora wa Yao Kouassi Attohoula. Na sasa iko hivi, Kibwana Shomari baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya Young Africans, anaona hana namna anavyoweza kusalia ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi kama naye ataongezewa mkataba. Iko kwenye mazungumzo, aidha aondoke ndani ya Young Africans, kama watakuwa wana bado uhitaji naye watamuongezea mkataba ili aendelee kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Miongoni mwa mabeki ambao wamecheza namba nyingi sana Young Africans, kushoto, kulia, kwa maana fullback wa namba 3, namba 2, zote alikuwa anazima chini ya kocha Nasir Mohamed Nabi. Baada ya ujio wa Yao Kouassi Attohoula umemwondoa kwenye reli Kibwana Shomari. Nyota mwingine ni Nkane Dennis. Amedumu muda mrefu kwenye kikosi cha Young Africans, takriban misimu miwili mfululizo akivuna medali, lakini hajapata muda mrefu wa kutosha. Lakini bado viongozi wa Young Africans wanaamini atakuja kuwa msaada hapo baadaye. Dennis Nkane yupo kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba ili asalie ndani ya Young Africans, lakini watamtoa kwa mkopo ili apate muda mwingi wa kucheza ili kuweza kutunza kipaji chake. Mchezaji mwingine ni Faridi Musa Maliki. Faridi Musa amekuwa na kiwango bora kwenye msimu uliopita. Msimu huu amekuwa sio kipenzi cha kocha Miguel Gamondi kumwanzisha, lakini mkataba wake pia na Young Africans unatamatika. Taarifa zinazosemekana ni kuwa Faridi Musa anaongezewa mkataba kama atakubali kusalia ndani ya Young Africans, lakini pia kama hatakubali kusalia ndani ya Young Africans, Ihefu Football Club iko karibu zaidi, inafuatilia dili la Faridi Musa ili waweze kumsaini. Kwa hiyo Faridi Musa naye pia yupo kama hivyo. Mchezaji mwingine ni Joseph Gene Gwede. Joseph Gwede ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili Young Africans, akisaini mkataba wa miezi 6 na amewatumikia Young Africans. Sasa mkataba wake umemalizika. Ni amewashawishi vyema viongozi na benchi la ufundi la Young Africans kuweza kumbakisha, ama Young Africans wanakwenda kurudi sokoni tena kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Miguel Angel Gamondi cha wananchi ambao wanataka mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anahusishwa kwenda TP Englebert Mazembe ambao amekuwa akimhitaji kwa kipindi kirefu. Hivyo basi, lakini dili la Kennedy Musonda lipo kwenye engo moja. Kennedy Musonda akienda TP Englebert Mazembe, kuna mchezaji kutoka TP anakuja ndani ya Young Africans, inakuwa ni swipe deal, kwa maana wanabadilishana mchezaji, lakini Young Africans watalazimika kulipa pesa kidogo kwa huyo mchezaji ambaye atatoka TP Englebert Mazembe kuja Young Africans. Nyota mwingine ni beki Gift Fred. Gift Fred amekuwa na msimu bora toka alipotoka Sports Club Villa nchini Uganda akajiunga na Young Africans akapata nafasi ya kucheza, lakini kwa sasa amekosa nafasi. Licha kuwa kuna tetesi za kuondoka Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda Simba, iwapo Mwamnyeto ataondoka basi naye Gift Fred atasalia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo basi hao ni wachezaji ambao Young Africans kwa msimu huu wakati wowote watakuwa wanaanza kupewa thank you mmoja baada ya mwingine, huku wakiwa likizo manyumbani kwao wakisubiria msimu mwingine wa 2023 2024. Unadhani kati ya wachezaji ambao wanaacha Young Africans nani anastahili kubaki, nani anastahili kuondoka? Metacha, Skudu, Mauya, Lomalisa, Kibwana Shomari, Nkane, Faridi Musa, Gift Fred, Kennedy Musonda na Bakari Nondo Mwamnyeto, captain anayehusishwa kujiunga na Simba Sports Club.